Yeah, Mwana HAS_BILLION ni Rashida Wanjara, nadhani ni moja kati ya warembo ambao unafahamu. Leo amepata time ya kuweza kuja kwenye event ya Gigy Money na tunafahamu ya kwamba ni birthday moment, birthday time na Rashida. Mambo vipi?
Kwanza umeita mrembo, alafu naomba uite mrembo mkongwe, alafu uite useme mrembo mrito, sijui unanielewa? Yaani naomba zichukue hizo, yeah.
Yeah, Mwana HAS_BILLION naambiwa ni mrembo mkongwe Rita. Kwa nini by the way tunatumia hivyo?
Kwa sababu bado niko kwenye ubora wangu, ni wa zamani, lakini mpaka bado na kiwango, yani madini Sana.
Madini bado yapo. Mtu anapomsema Rashida Wanjara ni mtu ambaye tunampa interview gani ya kazi? Labda amekaa kwa miaka mingapi kwenye ulimwengu wa tasnia hii?
Rashida kama Rashida, hebu naomba uhesabu toka 2000 mpaka sasa hivi ana miaka mingapi kwenye game? Alafu mtu huyo unamchukulia poa. Nondo kama hii imesimama kama mwashoki, inachoma kama pasi. Yaani unamchukulia poa.
Hapa Rashida najua wewe ni MC, unajua eh?
Mimi ni MC, mimi ni somo, mimi ni kungwi, mimi ni top mwenzi wa warembo.
Ninapotaja labda warembo ambao sijawaingiza kwenye level na urembo ambao ulikuwa unaniambia, najua ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri. By the way, ulishawahi kushiriki moja kati ya mashindano makubwa sana. Hebu tu review hiyo.
Yeah, mimi nilishawahi kushiriki Miss Mara. Nilikuwa mrembo wa Mara, si unapajua Mara? Yaani mimi kwetu ujue ni Musoma huko ndio walipotoka wazazi wangu, ni Musoma na Mwanza. Kwa hiyo nilikuwa Miss Mara mwaka 2000, nilikuwa Miss Kanda ya Ziwa miaka hiyo, na pia nilikuwa Miss Tanzania fourth runner up, namaanisha ni mshindi namba 5 Aspen Miss Tanzania top 5. Yes.
Hii ilikuwa ni mwaka gani?
2000, mwaka 2000.
21 years ago.
Ndo, yani ndo ujiulize, nimekwambia hii nondo. Si unanielewa?
Ni warembo wengi wanakuja kwenye game, wanafanya kazi, lakini baada ya muda wanapotea, wanakuwa hawabaki na ule ubora ambao tunauona. 21 years old, yani sio mchezo. Nini ambacho kimesimama kama siri kwako?
Unajua unapokuwa mrembo lazima kwanza ujitambue kwamba wewe ni mrembo na ujue career yako, ujue unataka nini, yani umenielewa? Kwa sababu kuna warembo wengi ambao wanakuja katika tasnia yetu alafu wanafanya vitu vya ovyo ovyo. Yaani ni watoto wadogo alafu wanazeeka vibaya kutokana wanajitumia vibaya. Yaani mwisho wa siku ukimsimamisha mrembo wa mwaka 2000 labda na 18 labda na 20 ukimsimamisha na Wanjara, yani mimi bado naonekana, yani naonekana bado niko kigoli kwa sababu yani wanajitumia ambavyo sivyo yani ya. Kwa hiyo hawajichungi na hawazijui thamani zao.
Rashida, unaposema wanajitumia, hawajichungi, hawazifahamu thamani zao, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikakaa hapo. Hebu niambie ni siri gani kubwa zaidi ya mrembo Rashida kuendelea kukaa kwenye game for 21 years old?
Situmiki ovyo. Sio unanielewa? Yani situmiki ovyo afu ninabana. Yani ninabana mpaka ninabana tena. Na ndio maana mpaka leo namuona Wanjara bado, yani bado nina joto rangu yani wa moto. Yes.
Wala Mwanaspiro ni Wanjara, straight up tunapiga naye story kulingana na mambo ambayo yanaendelea. Leo unasimama kama MC, how this come?
Mimi nasimama kama MC na niko vizuri, nimejipanga yani katika sekta yangu, na hii ndio kazi yangu. Najua mimi ni msanii wa vitu vingi, ni yani inadili na vitu vingi sana. Kwa sababu watu wengi kwanza walikuwa hawajui kama mimi ni MC. Nafikiri labda leo kwa sababu Gigy ameniposti ndio wakaja kumbe Wanjara ni MC. Yaani wakawa wakijua mimi ni MC wa mambo mengi. Kitchen party, ukitaka send off, sijui kwenye misiba, sijui vibao kata, yani sherehe zote unazijua wewe na huzuni zote, ukimwita Wanjara mimi ninakuja. Yani mimi natumika, ila natumika kwa faida. Situmiki kama wao upande wa pili.
Rashida, mtu anaweza kuogopa maybe kwa sababu anaona tayari ni mtu ambaye ana level yake, ana status yake, tayari ana game yake, gharama. Vipi unatupiga vipi nikikuhitaji?
Hapana, sina gharama kubwa, gharama zangu ni ndogo. Alafu mimi ni mtu ambaye naishi maisha ya kawaida sana. Kwa hiyo yani wasiniogope wakiwa na kazi zao, mimi waniletee, kwani mimi ni mtu ambaye najali utu wa mtu, namwangalia mtu na hali yake, anapokuja kunililia na jambo lake mimi namsaidia. Ni mtu wa kujitoa. Kwa hiyo yani wala wasijue kama Rashida niko kweli navunja kweli, lakini na kuangalia na hali yako unaponililia, mimi ni binadamu naelewa. Kwa hiyo lazima ubinadamu utumike. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, wanifuate tu, mimi kazi nitawafanyia kazi zao zozote.
Mwanazibiri, nadhani umesikia kile ambacho amekiongea Rashida. Kuna mambo mengi ambayo behind the camera tunajua kwamba unaonekana kwenye kamera sehemu nyingi sana. Rashida, kitu gani ambacho kinamweka busy? Kuna UMC umeniambia, of course najua kuna kazi zingine za media kama hivi tunajua unafanya kingine nje hapa. Rashida anapambana na issue gani?
Rashida, kwanza mimi ni mpambanaji wa vitu vingi. Mimi ni mtu ambaye pia nina biashara zangu binafsi. Naomba wajaribu kufollow Instagram yangu, watajua Rashida yuko katika sekta gani, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napambana mimi mradi nipate riziki, lakini vile vitu ambavyo vilivyohalalishwa vya halali. Ni mtu ambaye ni mfanyabiashara, sijui unanielewa. Na pia Rashida ni mtu ambaye ni mtu entertainment. Mimi pia ni mtu anaandaa entertainment nyingi sana, naandaa burudani kama unavyoona mtu kwenye vibao vibao kata unavyovisikia. Na hivi soon nakuja pia na jambo langu kubwa sana ambalo Tanzania nzima najua Tanzania itasimama, watajua Rashida anakuja na ujio gani. Na pia wasisahau tarehe 30 na jambo langu na usiku wangu maalum pale The Base, usiku wa mgwaduko. Kuna vitu vingi sana pale.
Hivi Rashida ni mtu wa pwani ama ni wa nani? Maana mgwaduko na mambo mengine unanitisha.
Hapana, Rashida ni mtu ambaye ametoka bara huko. Rashida mimi mtoto wa Kijita afu na Msukuma half caste wa Kijita na Kisukuma. Lakini ni mtu ambaye nimezaliwa pwani. Yaani mimi mambo ya pwani ndio yamenitawala sana. Yaani najua ya pwani kuliko ya bara kwa sababu hapa ndo nilipozaliwa na hapa ndipo nimepokulia, shule zote nimesoma hapa pwani. Yes.
This time around najua umekuja kwenye issue ya Gigy Money. Najua ni moja kati ya wapambanaji wa rembo fulani ambao wanapambana kama wewe. Mtu anaposema mtaje, mwelezee Gigy Money, unamzungumziaje?
Gigy Money namjua. Gigy Money kwa upande wangu ni mimi naweza kumuita mwanangu, mdogo wangu, mwari wangu. Ni mtu ambaye anapambana, ni hasra na anajua anachokifanya. Kuna watu ambao wanamdefine vingine ambavyo wanavyojua wao, lakini Gigy Money ni mtu ana akili zake timamu na anayejua yote anayoyafanya. Alafu ni mtu mmoja ambaye very smart, ni mtu ambaye ana mapenzi na watu, alafu ni mstaarabu. Umeelewa? So umesema behind the camera. Yani ni mstaarabu sana, alafu ana respect kuliko wao ambavyo wanavyomchukulia yani. Yeah. Gigy Money ni mtoto mdogo sana yani. Ila ni mtu ambaye anapambana na maisha. Kwa hiyo alafu naweza kusema kwamba ni mbunifu yani. Unajua ukiwa mbunifu, haijalishi uwe mbunifu wa mavazi, haijalishi uwe mbunifu wa maneno, ana talenti zake. Kwa hiyo ana njia zake za kupita ili watu waweze kumjua na kumtambua na kumkubali. Kwa hiyo ndio njia zake amepita mpaka leo amesimama pale. Maisha yanaendelea.
Nahitaji kusikia kwa Gigy Money.
Nampenda sana, namtakia kila la heri kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa. Hivyo yani sina mengi zaidi yani. Yeah.
Yeah, Mwanazbio, nilikuwa na Rashida Wanjala, mrembo ambaye anajiita mrembo mrito, sio just mrembo, mrembo mrito. By the way, asante sana kutupa time, asante kutupa exclusive.
Asante nawe pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.